Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inatekeleza mradi wa ujenzi wa skimu kubwa ya umwagiliaji yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 16 katika kijiji cha Membe, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma. Mradi huo unaojengwa kupitia kampuni ya mkandarasi mzawa Nakuroi Contractor kwa sasa umefikia asilimia 86 ya ujenzi wake na unatarajia kuwanufaisha zaidi ya wakulima 2000 ambao watazalisha mazao mbalimbali katika shamba lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 7,000. Msimamizi wa mradi wa ujenzi wa bwawa la Membe, Mhandisi Saleh Ramadhani kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, anaeleza kazi zinazoendelea na kiasi cha fedha kilicholipwa kwa mkandarasi.
Ujenzi huu wa bwawa la Membe tulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 9 2022 na mkandarasi mzawa aitwaye Nakuroi. Ujenzi huu wa bwawa hili la Membe kama mnavyoona lina tuta lenye urefu wa mita 490.1, lakini pia una wastani wa kina cha mita 14. Ujenzi huu wa bwawa hili la Membe litakuwa na ukubwa wa cubic mita milioni 12 ambao ni sawasawa na lita bilioni 12 za maji. Ukubwa huu wa bwawa na maji haya ambayo tutayakusanya hapa yatakuwa yana uwezo wa kumwagilia eneo zaidi ya ekari 7,500 ambao limeandaliwa upande kule wa chini. Mkandarasi yuko kazini, anaendelea kuandaa miundombinu ya umwagiliaji. Katika ujenzi huu wa bwawa hili la Membe tuna sehemu kuu mbili ambazo ujenzi unaendelea au umefanyika. Kwanza kabisa ni eneo hili la tuta, lakini eneo la pili ni upande wa punguzo. Tutaenda kuona kule upande wa pili. Kule katika punguzo tunatengeneza njia ambako maji yale yakizidi hapa kwenye bwawa yatapita kule nyuma ili kuweza kupita kurudi kule mtoni. Kwa hiyo kwa sasa bwawa letu limefikia asilimia 86 ya ujenzi na tunatarajia muda mfupi baadaye ujenzi huu utakamilika na bwawa litaanza kuhifadhi maji. Bwawa hili la Membe ambalo lina sehemu hizo kuu mbili, gharama yake jumla ni bilioni 16 milioni 24 laki 6 na 10 na senti 33. Na mpaka sasa mkandarasi tumekusha mlipa bilioni 10 milioni 423. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kiasi kidogo ambacho kimebakia ili kuweza kukamilisha hiyo kazi. Na tuna imani ya kwamba maji hapa yakipungua kitu kidogo ujenzi utaendelea na tutamalizia hapa. Hii ndio sehemu pekee ambayo imebakia katika ujenzi. Kwa hiyo tukikamilisha hapa basi maji yatahifadhiwa tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kunyweshea kwenye mashamba yetu kule. Kwa mujibu wa mkataba, mkandarasi anapaswa kukabidhi mradi tarehe 30 mwezi wa 12 2024. Na haya maji ambayo tunayakusanya hapa kama nilivyosema yatamwagilia eneo lenye ukubwa zaidi ya ekari 7,500, ambako maeneo haya yote mawili, bwawa pamoja na skimu, ni fedha za ruzuku kutoka serikali kuu, na maeneo haya yatakuwa chini ya serikali na wananchi zaidi ya 2,000 watanufaika katika eneo hili.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkandarasi anayetekeleza mradi huo, Bwana Masud Chembe, anaeleza namna ya utekelezaji wa mradi huo unavyowapa fursa ya wakazi wa kijiji cha Membe kupata nafasi za ajira mbalimbali.
Hii miradi inatoa fursa kubwa sana kwa wakandarasi wa ndani. Kama unavyoweza kuona mradi huu tangu umeanza mpaka sasa hivi umetekelezwa na mkandarasi mzawa ambaye ni Nakuroi Investment Company. Yaani inakuza sana soko la ndani katika maana kwamba tunaanza kushindana hata na hao wageni. Lakini vile vile inatoa fursa kwa watu wanaotuzunguka na eneo hili, beneficiaries wa mradi. Ukiangalia 100% ya watu ambao tunatekeleza hii shughuli ni watu kutoka eneo la mazingira ya hapa hapa. Kwa hiyo kwa mazingira haya nashukuru sana serikali inatubeba sana, inatunyanyua sana.
Mariam Mziwanda ni mkuu kaimu wa kitengo cha mawasiliano Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Hapa anatoa maelezo zaidi ya mradi pamoja na kuishukuru serikali.
Kama ambavyo wataalamu wameeleza, leo tuko kwenye mradi huu wa Membe. Mradi huu wa Membe unajengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chini ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ambayo inasimamiwa na Wizara ya Kilimo. Sisi Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tunaweza kusema tunajivunia miradi hii ya umwagiliaji nchi nzima ambayo inajengwa, hususan miradi hii mikubwa ya kimkakati. Membe ni moja ya mradi mkubwa wa kimkakati unaojengwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya sita, na chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imewezeshwa kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati ukiwemo Membe, ukiwemo mradi wetu mkubwa wa Ukombozi, lakini pia kuna miradi ya Madibila kule Mbeya na miradi mingine mingi. Na tunafahamu kwamba tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka, lakini bajeti ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeongezeka. Makusudi ni nini sasa? Makusudi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ni kuhakikisha miradi hii mikubwa ya kimkakati na ile miradi midogo inaenda kuwezesha wakulima wetu kuweza kulima kisasa, lakini kulima kibiashara. Na lengo la serikali ni kuhakikisha Tanzania inaweza sasa kujitosheleza kwa chakula, kama ambavyo sasa hivi tunaona si haba kwenye swala la kujitosheleza kwa chakula tumepiga hatua kubwa, lakini pia chakula hicho kinaweza kuwezesha wakulima wetu kuuza nje ya nchi, ndani na nje ya nchi, ili kuwaongezea wao wenyewe kipato, lakini pia kuongeza pato la taifa kwa ujumla na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Mwinchuma Abbas Tengeneza, ni mkurugenzi msaidizi idara ya uendelezaji wa miundombinu, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, ambapo idara yetu inasimamia masuala mazima ya uendelezaji wa miundombinu katika kuanza kusimamia ujenzi pamoja na ukarabati wa miundombinu mipya na ile ambayo ni ya marekebisho. Kwa sehemu ya utekelezaji, moja ya miradi ambayo tumekuwa tukitekeleza ni miradi ya ujenzi wa mabwawa, ambapo dhamira kubwa ni uvunaji wa maji ili sasa yaweze kutumika msimu wa kiangazi pindi ambapo mvua zimepungua, na lengo lake ni kuongeza misimu ya kilimo ili wakulima waweze kulima misimu ya mvua, lakini pia wakati wa kiangazi. Kwa hiyo tunaenda kuongeza idadi ya misimu ya kilimo kwenda mitatu hadi miwili hadi mitatu kwa mwaka. Katika skimu hii ya Membe tunachokifanya, tumejenga bwawa kubwa lenye uwezo wa kuhifadhi maji mengi na thamani kubwa ya mkataba takriban bilioni 12 tumewekeza katika skimu hii ya Membe, ambapo tunatarajia sasa uvunaji wa maji mengi ambayo yanatiririka kutoka mikoa ya jirani ikiwemo Manyara na Singida. Yote haya tunayavuna kule katika kuhifadhi maji na kuwezesha kilimo cha umwagiliaji kwa mwaka mzima. Skimu hii ya Membe na ujenzi huu wa bwawa ambao tulitaraji ukamilike msimu huu mwaka 2024 mwezi huu Disemba, lakini kutokana na changamoto kidogo kutokana na hali ya hewa ya mazingira na mvua, kwa hiyo ilitulazimu kuongeza muda ambapo tunatarajia hadi mwezi wa kwanza 2025 tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa bwawa hili na kuanza kuhifadhi maji. Mbali na ujenzi huu wa miundombinu ya umwagiliaji hususan mabwawa ambayo tunahifadhi maji, kwa upande wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tumewezeshwa ununuzi wa mitambo ambayo inatusaidia sasa katika kuboresha skimu za umwagiliaji nchini. Mitambo hii inajumuisha excavators, bulldozer, tipper trucks tumenunua na pamoja na hizi motor grader ambazo zote hizi ni vifaa vya ujenzi vinatumika katika skimu hizi za umwagiliaji. Moja ya faida ambayo tunaipata kutokana na hii mitambo ni ukarabati wa miundombinu na ujenzi wa miundombinu mipya kwa wakati pale ambapo kuna uhitaji wa haraka. Hii inasaidia, lakini pia inaimarisha uwezo wa taasisi katika kuboresha hizi skimu za umwagiliaji. Takriban katika mwaka huu wa fedha 22 23 24 tumenunua mitambo takriban 48 ambayo kwa sasa hivi tayari ipo na inafanya kazi maeneo mbalimbali, hususan katika programu za vijana BBT, lakini katika skimu za umwagiliaji baadhi ya maeneo. Na kadri ambapo muda unaendelea, kwa sasa tunaboresha kwa kuongeza sasa mitambo ambayo inaenda kutumika kwa ajili ya uchimbaji wa visima.